Mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, taarifa kubwa hapa mjini ni moja tu, kipigo kikubwa ambacho Yanga amekipokea katika dimba hili la Benjamin Mkapa, goli 2-0 akifungwa na Simba Sports Club. Niko hapa na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kuisapoti timu yake mpaka dakika 90 zimetamatika. Mimi naitwa Miss JR Michael nyuma ya kamera, ongozana nasi. Eh bana, mambo vipi?
Fresh kabisa bwana.
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Hilo jambo limeandikwa hapo juu.
Hapa limeandika General Moses Phiri, Simba Sport Club.
Of Simba Sports Club. Eh bana, kwa mara ya kwanza takriban miaka 4 hivi nyuma mmeshinda goli 2-0 katika mchezo wa ligi. Simba inaondoka na ushindi huu wa goli 2-0. Kama mashabiki mnajisikiaje?
Sisi kama mashabiki tumejisikia vizuri zaidi katika mchezo huu, tumeweza kufurahia kwa sababu sisi tulikuwa kama walivyosema wengine, sisi tulikuwa tunafanya mazoezi katika uwanja huu. Maana hawa Yanga wenyewe walikuwa wanazungumza. Uliwahi kuisikia Simba kwamba inazungumza katika mtaa? Sisi Simba tulikuwa tumekaa kimya, tukamwambia mpira hauchezeki kwa maneno. Mpira unachezeka kwa uwanja, unachezeka katika ndani ya dakika 90. Tumempiga leo, ameloa.
Goli la kibabe kutoka kwa Kibu Dennis, bonge moja la shuti.
Hiyo inaitwa
Djigui Diarra alikuwa anaona mauzauza tu. Pengine unaweza kulizungumziaje goli lile?
lile goli ndo magoli yale makubwa wanaofunga. Hata ukilishangilia, yani nikaishia, yani kulishangilia nikaishia kushangaa tu. Goli. Hata kama alivyokuwa anashangaa mwenyewe Diarra, lile goli la kimataifa, international goal.
Pengine tunaweza kumzungumziaje kocha Robertinho Oliveira? Doni Robertinho napenda kumuita hivyo. Mchezo wa EF alipanga kikosi ambacho watu wengi walidoubt, akaondoka na ushindi wa goli 2. Leo amepanga kikosi ambacho watu wengi walidoubt wakati mpira unaanza. Hatimaye anashinda goli 2-0. Tunaweza kumdescribe kwa neno gani moja Robertinho Oliveira?
Yule ni mwalimu. Mwalimu siku zote mimi siwezi nikampinga hata siku moja. Ukiona shabiki anampinga mwalimu, manake huyo sio shabiki wa kweli au haujui mpira. Ndio maana mimi namwamini kocha, akishacheza amecheza, akishapanga kikosi chake amekipanga, kinaenda fresh kabisa. Kwa hiyo kocha Robertinho mimi naona kwamba yuko fresh na akafanya vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka wana Simba, na leo tumeenjoy. Kwa namna nyingine tunasema Yanga munkate wasulumenie, japokuwa wanacheka moyoni wameumia.
Bana, pointi 5 ndo zimesalia hivi sasa. Mmemfunga Yanga na alama 5 ambazo mnamkimbiza Dar es Salaam Young Africans. Matumaini yenu ni yapi kuhakikisha mnarejesha kombe la ligi?
Akijichanganya, akiendelea na utoto wa kusema sema kwenye mitandao, kusema tu maneno, sisi pale juu tutakaa, sisi ndio wenyewe. Sisi akijichanganya tu, sisi tumeshachukua ubingwa. Akijichanganya.
Hizi ni salamu tu.
Hizo ni salamu tu.
Mnawaambia nini sasa wale ambao mnakwenda kukutana nao Wydad Casablanca katika mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa?
Brother, Wydad ni timu kama timu zingine. Wydad anafungwa kama timu zingine. Wydad ni timu, sio timu? Kama ni timu, haijawahi kufungwa, imewahi kufungwa. Kwa hiyo Simba amewahi kufungwa, hajawahi kufungwa? Hajawahi kushinda, ameshinda. Kama ameshinda ndio timu kama ile pale nayo itafungika. Wakija hapa wajiandae.
Yaani maneno yako yanamaanisha nini mzee? Mbona unajiamini sana?
Mimi najiamini Wydad hapa atakufa, ni timu kama timu zingine. Sisi akija hapa tutamua kama kawaida. Wenzake hawa ambao wanawashabikia hawa kwenye mtandao wanashabikia, oh, mmekutana na Wydad, mtaona, mtaona. Sisi tutawaonyesha kwenye uwanja wa Mkapa na shughuli tutaimaliza hapa hapa.
Mashabiki wa Yanga nyumbani kwao ama majumbani kwao wanapoona mbali kweli kweli baada ya kipigo hichi, hebu wape neno moja la kuwafariji ili warejee majumbani kwao.
Mimi siwezi nikamfariji hata siku moja kama huyu. Wapunguze utoto, waache kuongea mpira hauongei kwa maneno. Mpira hauongezi kwa maneno, mpira unachezeka uwanjani. Mimi ndio ninachowaambia, wakae makini, sisi tumesha.
Bana, unaonekana unamzuka sana. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Machino Kimario.
Nani?
Machino Kimario.
Kimario, sauti imekauka. Unajisikiaje kwanza baada ya ushindi huu mnono?
Mzee baba, furaha bana, furaha bana, furaha.
Furaha sana.
Sana nyingi
Inaonekana ulikuwa unashangilia kweli kweli mpaka sauti imekauka.
sana baba.
Robertinho anawapa furaha kwa mara ya kwanza kwa miaka takriban 4 mfululizo. Mmekuwa mkisafa katika dabi ya Kariakoo. Leo hatimaye magoli ya kiume, lakini ushindi mnono wa alama 3 muhimu.
Patikana baba. Patikana baba.
Una kipi cha kuzungumza?
Ya mimi nasema Yanga anacheza vizuri lakini tuliwazidi mbinu kidogo wala baba. Siwezi kuongea sana baba, na furaha baba.
Furaha unayo nyingi sana.
Na furaha nyingi sana.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, shangwe ni kubwa kweli kweli hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba ameshinda goli 2-0 dhidi ya mtani wake Dar es Salaam Young Africans, na hawa Ni mashabiki wa klabu ya Simba. Bwana, kwa mara ya kwanza tulikuwa tuna uchungu kweli kweli wa kumfunga mtani wetu Dar es Salaam Young Africans.
Yeah. Ndio. Naam. Naam.
Robertinho Vieira ametujibia kile ambacho mashabiki wa Simba tulikuwa tunacho. Mnajisikiaje kwanza baada ya pakeji hii muhimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza tuwaambie hii ni siku ya watanashati. Tunakwenda kwenye siku yetu tukiwa kibabe sana. Mimi nikwambia kitu kimoja. Simba tukishikamana tukiwa na muunganiko mmoja, spirit ya wachezaji ikiwa inashikamana kwa pamoja, Yanga sasa tufunge maisha yake yote. Yanga na timu ya kawaida sana brother. Niamini, leo tunaingia kwenye mechi, kila mchezaji mechi anafanyaje? Anaitaka. Nadhani umeona spirit ya viongozi, vikao vimefanyika wakati mmoja kwa moja mara nyingine, kwa shukuru Mungu tumeona matokeo ya goli hizi, goli mbili. Tunawaambia hivi, ligi bado haijafanyaje? Haijaisha. Ligi bado haijafanyaje? Haijaisha. This is Simba. This is Simba. Shukrani sana brother.
Bana, sijamaliza bado. Mnashinda, mmeondoka na alama 3, mmebakiza na alama 5 tu.
Ya.
Lakini pia wachezaji wenu wana hali na morali ya kufanya vizuri nyumbani na kimataifa.
Ndio.
Pengine baada ya ushindi huu, kitu gani ambacho mnakiona ndani ya klabu yenu ya Simba?
Labda nikwambie kitu, nataka niwakumbushe wana Simba. Simba hii ni ile ambayo tulikuwa tumeenda kucheza Mapinduzi Zanzibar, tukawa tuna mechi na Yanga, tukawa tuna mechi na Jaisola. Tukaja Dar es Salaam, Yanga kafa goli moja, Sola kafa chuma tatu. Si ndio umeelewa? Nawaambia wana Simba waje tarehe 22, siku ambayo tunacheza na nani? Wydad Casablanca. Si umeelewa?
Yaumul Eid hiyo.
Yap, kinachoenda kutokea kilichotokea kwenye mechi na Oroya. Nawaambia, I swear wana Simba, tuje, furaha inakuja, tunakwenda nusu fainali. Nimesema.
Nataka uniambie kitu kimoja.
Na
Kocha Robertinho Vieira ameonekana kuibadilisha Simba kwa kiasi kikubwa akisaidizana na Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola mnene. Aina ya uchezaji wa klabu ya Simba hivi sasa tunaweza kuzungumzia kwa namna gani? Kwa sababu Simba inaonyesha kiwango chengine kabisa.
kwanza ukiangalia Simba, si kana kwamba Simba ilipotea, hapana. Kwenye ligi yetu Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli mengi sana. Sio umeelewa? Kwa magoli mengi sana. Kwa hiyo timu yetu iko bora. Shida ilipokuja kwenye timu yetu ni shida ilipokuja kwenye timu yetu kwa sababu mtani wetu ametuzidi gap la alama ngapi? Alama 5. Lakini waambie kabisa Robertinho ni bonge la mwalimu. Robertinho kuna watu walikuwa wanambeza, wanamtukana, lakini waambie wana Simba tusiingie kwenye mitego ambayo haina kichwa wala miguu. Mimi niwaambie kabisa Robertinho ni bonge la mwalimu. Muangalie Kibu kwa leo. Hakuna mwana Simba anayemtukana Kibu Denis. Anatuliza mali, ana perform, anacheza. Leo amefunga mgoli, naamini kabisa Djigui Diarra wakaenda kumkagua, kuna changamoto.
Poa, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umepoa sasa?
Ah, sijapoa.
Nataka vibe.
Ya vibe ya kutosha hapa sema.
Unajisikiaje baada ya kupokea ushindi huu wa goli 2 kwa
Yaani hali haielezeki, sinajua kumfunga mtani. Najisikia vizuri.
Goli bora kabisa, goli tamu kabisa kutoka kwa Kibu Denis.
Kwa Kibu Denis bonge la goli. Mimi naamini kumsema mtu kunamjenga mtu. Kibu Denis amepitia kipindi cha kusemwa sana. Kaamua score bonge la goli. Na ni bado.
Unasema
Ball position ya 73% kwa 17.
kwa ngapi?
Hiyo ni Simba peke yake kwenye dabi ndio anaweza kufanya hivyo vitu. Yaani leo tumeamua kuwaonyesha jinsi timu za klabu bingwa zinavyocheza. Ile mechi ya leo tumejua mkubwa nani, nani anashiriki shirikisho, nani anashiriki klabu bingwa. Leo ndo tumeweka mstari kwamba wakikaa huko wajue kabisa kuna timu moja tu Tanzania ambayo inaweza ikafanya vitu vya kushtukiza kwenye hii Tanzania klabu bingwa ni Simba peke yake. Wao kwao kule kwenye luza, yani kwao wao ni kule, huku hawana nafasi kabisa. Alafu wakae, tunamwambia Ally Kamwe, tunamwambia Ally Kamwe apunguze mdomo. Huu ni mpira.
Huyu amevaa kibwebwe. Umefunga kabisa kibwebwe cha Simba. Unajisikiaje baada ya ushindi huu mnono?
Najisikia amani, najisikia amani kabisa yani.
Unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Naitwa Aisha, natokea Tegeta.
Aisha, nataka uniambie kwanza leo wakati pia linapigwa pale mlionekana kuwa na furaha dakika ya kwanza hadi dakika ya 90. Pengine kitu gani ambacho kimewafanya kuwa na hamasa kubwa zaidi hii?
Yaani dada kama sijui kuongea kwa sasa hivi. Sasa hivi yani nina furaha zaidi ya furaha. Yaani kuongea yani siwezi.
Furahi.
Kuongea siwezi kabisa siku ya leo.
Huwezi kuongea.
Siwezi. Maana yani leo yani Simba leo imenikosa.
Anasema hawezi kuongea kutokana na furaha ambayo alikuwa nayo. Mama vipi mzee baba?
Poa kama kawa.
Huyu ni bwana harusi, yani huyu ndo kwanza mbichi. Leo amekuja kutazama mechi mbichi. Bwana, goli 2-0.
Hatari sana.
Mtani haamini ambacho amekiona katika dimba la Mkapa. Kwanza umepokeaje ushindi huu?
Furaha imeendelea. Niliyajua haya kwa sababu nilikuwa najua nakuja uwanjani nacheza timu bora na timu ya waandishi wa habari.
Timu bora Chukua hiyo timu bora na timu ya waandishi wa habari.
na timu ya waandishi wa habari.
Sawa. Kwa nini?
Sio waandishi wa habari, timu bora na timu ya wachambuzi wa Instagram.
Aya, wachambuzi.
Sisi Simba timu bora. Tuna sababu na tunapotaka letu tunafanikiwa. Tunapotaka letu Nguvu moja.
mnafanikiwa. Pengine meseji hii sasa kuelekea michuano ya kimataifa, meseji hii kuhakikisha mnarudisha ubingwa ambao mlikosa msimu uliopita.
Hapa tuna mambo mawili. Tumetumia jiwe moja kupiga ndege wawili. Tunaenda klabu bingwa. Tuna mechi ngumu, tuna mechi muhimu, na unajua tukiwa kwenye uwanja huu na mechi zetu zinavyokuwa. Lakini wakati huo huo tunaenda kuwapa somo ambao tunashindana nao na tutawafundisha watoto ili kombe tucheze hivi. Unapomfunga mpinzani unawafundisha wadogo, unatakiwa ucheze hivi. Si tumecheza hivi tumepata matokeo. Umeona tumewazidi kila kitu, hadi kutema mate uwanjani tumewazidi kila kitu.
Sasa nikushukuru sana mzee baba.
Walikuwa wanaongea Mayele Mayele, katafute leo ana on target ngapi? Afu kamwangalie mnyama Baleke, Mungu tu alikuwa upande wao.
Wanasema aliyeka kinani Waliweka kinani pale golini.
tofauti. Kinini, mwezi mtukufu, mashetani yote amefungiwa huko.
Au si
Ramadhani kuna nini? This is football na hii ndio Simba brother. Hawatuwezi. Hawataka letu hatuwezi. Hata huo muda ambao wanapiga makelele, sisi tulikuwa tume focus klabu bingwa, sio hapa.
Karibu. Bana, mimi naitwa Bwana Isco. Sawa. Kwenye page ya Ally Kamwe nilicomment nikamwambia usipokufa mbili mimi naacha kazi, mimi ni askari. Naacha kazi. Sasa namtafuta popote alipo, mwambie hivi Ashura Mutiai atukome. Nimemaliza.
Nikwambie.
Wewe Nimsamee.
msamee. Kwa sababu gani unajua msamee? Watu wa Yanga na nukuu maneno ya yule aliyokuwa msemaji wao. Anasema mtu yeyote akiwa Yanga anakuwa yuko obvious. Mwangalia Ally Kamwe, kijana mdogo ambaye alikuja kwenye tasnia alikuwa yuko vizuri, lakini sasa hivi kawa na yeye ndo tabia za Kiyanga. Wasamee.
Kaka, nimemsamehe kwa sababu yako.
Yaani wa Yanga vumilia, wasamee.
Kaka, nimemsamehe kwa sababu yako.
Hawana chochote wanachofanya zaidi ya porojo.
Semaje
kaka? Asante sana mtazamaji wa Simba Fans TV. Na hao ndio mashabiki wa klabu ya Simba. Niko na moja kati ya shabiki ambaye alitabiri kabla ya mchezo huu ya kwamba Simba ataondoka na ushindi wa goli 2-0. Namuuliza sasa, alitabiri na magoli? Swali langu hili hapa, mambo vipi?
Asante bwana, asante.
Niko poa.
Niko poa.
Umetoka nani mzee?
Mimi naitwa Ndarao Maduhu, natokea kwa mkoani Simiyu Bariadi.
Simiyu Bariadi.
Simiyu Bariadi.
Dar es Salaam.
Hadi Dar es Salaam. Katabiri jana tutakuwa wana Simba tutapata kipindi cha kwanza magoli mawili, hakuna zaidi, ni mawili tu ambayo nilitabiri tutafunga, tutafanikiwa. Simba ni imara, itaendelea kuwa imara.
Kwanza unajisikiaje? Umetabiri na Mwenyezi Mungu amejalia kile ulichotabiri kimefanikiwa.
Nimefanikiwa kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akanipea uhai ungo, nimekubali sana. Asante sana kwa kubarikiwa magoli mawili ambayo niliyatabiri.
Naam, niko naendelea kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba baada ya ushindi mnono wa goli 2-0 katika dabi ya Kariakoo. Wakati nafungua matangazo nilikwambia kitu kimoja ya kwamba Simba ndio ushindi ambao takriban miaka 4 hakufanikiwa kupata. Leo kupitia Simba Fans TV nazungumza na mashabiki wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Mambo vipi mzee baba?
Nasema ni fresh.
Uko poa kabisa.
Nasema bibi, hao wenzetu hao yani wameshukia darajani. Yani kuja kucheza na Simba yani. Sasa kujichosha, wamejichosha. Sababu kutoka darajani kwa mguu mpaka Taifa ni kujichosha tu. Wamekuja hapo wamekula mbili. Lakini leo kisheria kabisa.
Wamekuja kwa mguu kutoka wapi?
Kutoka darajani, daraja la Mwalimu Nyerere.
La Mwalimu Nyerere. Acha basi.
Wamekuja kwa mguu. Mimi nimekutana nao pale. Mimi niko kwenye gari, wako
Wao walikuwa wanakula mzakanuni.
Yani kwa yote sijui mganga ndo kawatuma. Yani wao wanacheza cheza kwa masharti ya mganga, wanatumwa na mganga, bwana nendeni shukeni tena kwa mguu. Sasa balaa lake ndio hili hapa. Leo yani wale mganga wao kawasaidia tu yule nani jini, maana Baleke aitwa jini. Yani jini Baleke ndo hakufunga. Lakini jini Baleke leo kama usingemloga, leo jini Baleke alikuwa anapiga 4 peke yake mguuni.
4 peke yake.
Jini Baleke leo angefunga 4 peke yake.
Kwa nini mzee?
Kwa Sababu lakini leo wamemloga, yani kutembea kwa mguu kwao kutoka darajani mpaka hapa kumewasaidia yule baki kukosa magoli. Lakini nasema vipi? Hii hapa ni mazoezi kwa ajili ya Wydad. Wydad afanye afanyavyo. Wydad afanye afanyavyo. Goli 5 zinamuhusu.
Wydad goli 5
afanye afanyavyo. Goli 5 Wydad zinamuhusu. Hatumuachi.
Unasema
Wydad anakufa 5. Hao wanajiita sijui nini nini. Hao kushirikisha watoto walito hawawezi, hatuwezi. Waendelee kuongea wao. Sijui Simba sijui kikosi gani, wachague kikosi wanachokitaka.
Protector ikiingiwa na maji haiwezi kufanya kazi. Kitu kizito kichwani tumempiga kama ngoma.
Pengine ushindi huu pia unaongezea kitu gani mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na masuala ya utani katika nchi ya Tanzania?
Yani kwa sasa hivi brother, wale hawana cha kuongea kiukweli. Wataongea nini hapa mjini? Hawana cha kuongea, tumewapiga mbili. Tumepiga kama ngoma. Hamna screen protector pale bro. Hamna screen protector pale, screen protector ameloa na maji. Kakutana kitu kizito kichwani. Amekutana na Ndoige. Kakutana na Ndoige.